Jambo jambo jambo. Kwa majina naitwa Shaban Ramadhani Ali Mabomba. Nimezaliwa mwaka 1995 mwezi wa 4 tarehe 9. Mimi ni Mzigua katika upande wa baba, lakini upande wa mama ni Mbondei. Ni mwenyeji wa Tanga ambaye nimezaliwa katika hospitali inaitwa Magunga. Kwa hiyo mimi ni Mzigua na ni Mbondei halisi kabisa. Shabani ni mpenda watu, ni mpenda watoto, lakini pia ni mpenda vichekesho, msafi, mbunifu, mwenye kujifunza vitu mbalimbali, lakini pia mwenye kupenda mafanikio, mwenye kuchukia uchafu. Ya, hizo ndo sifa zangu. Mimi nina kipaji cha uigizaji wa comedy, lakini pia nina kipaji cha uimbaji wa mziki, lakini pia nina kipaji cha kushuti video kama kameramani, lakini pia kipaji changu kingine ni uchoraji wa mziki, yani kuandika pamoja na filamu pia kwa pamoja. Kwa ni mwandishi wa filamu. Historia ya uchekeshaji ulinianzia pale kwa sababu nilikuwa naishi na mama kipindi hicho, mamangu yupo. Pia nilikuwa tumepanga sehemu kwa nilikuwa napenda sana kuangalia filamu za kina Tin White, filamu za kina Ringo, kina Mboto, au nilikuwa nawafuatilia sana. Kwa hiyo nilipokuwa naangalia najikuta napenda mpaka naiga baadhi ya tabia zao. Kwa mfano nikiwa namwangalia Masele, nilikuwa napenda the way anavyoigiza kulewa. Kwa hiyo historia yangu ilianzia pale ambapo nikiwa naiga vitu vyao, nyumba nzima wanacheka. Kwa hiyo hata siku asipokuwepo na nili Masele, asipokuwepo nani, kwa watu wanacheka. Lakini nikashauriwa, kwa nini usifanye vichekesho? Mpaka hivi leo nikifanya vichekesho na imani hata wewe utavipenda na kuna watu ambao wanavipenda zaidi. Historia yangu ya uimbaji, mimi kama mimi nimekulia katika familia ya mziki. Mamangu mzazi kabisa, yeye ameanzia katika masuala ya kucheza dansi, baada hapo akaingia katika kuimba, almaarufu anafahamika kama Mariam Chokora. Lakini pia niliishi na babangu wa kambo ambaye anaitwa Aridi Chokola. Yeye alikuwa anatunga pamoja kutana na mama. Basi mziki na mimi nikajikuta napenda katika masuala ya kutunga, nafundishwa kuimba. Nakumbuka pia baada ya kuimba nilikuwa najifunza funza. Mwaka 2018 nikajiunga katika mashindano ya Klabu la Leo. Nikashiriki. Nakumbuka hapa Dar es Salaam tulipita wasanii wa Bongo Flava tulikuwa watano, ambaye alikuwa mimi, Angela, huyo Konde Gang, pia alikuwepo rafiki yangu mmoja anaitwa Mohamed. Tuliimba mziki vizuri na pia nilinitengenezea tu confidence. Sikufika mbali, nilifika nusu finali nikatoka.
Goodluck Mkemwa ulikuwa umeshindana na Shaban Ali 0048 ambaye amepata alama 280. Goodluck umepata 290. Kwa hiyo Shaban Ali umeaga mashindano. Lucy Mwalongo.
Lakini mziki upo damuni na upenda. Hiyo ndo story yangu ya mziki ulipoanzia hapo. Historia yangu ya utunzi wa filamu, mimi nimesoma Dar es Salaam, shule ya msingi Victoria iliyopo Makumbusho, Kinondoni kule. Nilikuwa napenda sana Kiswahili. Kwa hiyo hata pia elimu yangu ya kidato cha 4 pia iliniongoza Kiswahili, masuala ya fasihi. Hapo nikajikuta nafundishwa na walimu, lakini nakutana na watu ambao wanafanya filamu kwenye matutorials, lakini pia nishakwenda bodi ya filamu nikafundishwa jinsi ya kutunga movie. Kwa hiyo uandishi wangu ulianzia hapo, kwa ndo maana pia watu wanapenda kwa sababu nimeandika filamu kama Kanjibai nini zote na watu wanapenda na wanafurahi. Historia yangu ya kameramani before kufanya mziki hapa katikati, kwa sababu mimi sifa yangu kuu ni kupenda kujifunza vitu mbalimbali. Kwa hiyo nilichukua, nilikuwa najishuti kupitia mimi mwenyewe kupitia simu, lakini kuna waigizaji wenzangu walikuwa wanapenda kuigiza lakini hawajui watashutiwa na nani. Hivyo nilikuwa natumia kama simu kuwashuti, wanaposti video zao kupitia YouTube. End of the day na mimi nikajikuta natafuta kamera. Kuna jamaa mmoja aitwa Shaukano Vingunguti yupo pale airport, alinikalisha chini akanipa kamera zake kunifundisha taratibu mpaka nikajikuta najua kushuti. Sasa hivi ni na management mbili, ambayo management ya kwanza kabisa katika upande wangu wa filamu na haswa vichekesho na filamu za kawaida, kuna manager anaitwa Ben Bravo. Yeye kazi yake ni kusimamia kazi zangu, wapi tunapata vipi masoko, tunapata vipi jinsi ya kufanya kazi, ya yeye ndo huwa anaratibu hivyo. Lakini katika upande wa mziki Jambo langu hilo hapo 2023. Nipo undersign, kuna rebo inaitwa Black Ocean chini ya producer anaitwa Darwin, lakini pia tuna meneja wetu ambaye anayeratibu kazi zetu za filamu pamoja na kazi zetu za mziki anaitwa Sudra. Yeye kazi yake ni kusimamia vipengele vyote vya mziki. Kwa hiyo ndugu zangu, nimewaandalia miziki pia. Jambo jambo jambo. Ifikapo tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2023 hapa hapa katika Kanji TV kuna tamthilia ambayo nimeiandika mwenyewe, ambayo tamthilia inazungumzia masuala ya mikopo, inaitwa Kaushadamu, ambayo ni filamu ambayo ni tamthilia ambayo inazungumzia sana maisha ya Kiswazi, maisha ya Uswahilini, ambayo utapata kujifunza, kuelimika. Kuna ubabe, kuna masikitiko, kuna majozi, utalia, lakini pia zaidi nimekuelimisha. Kwa hiyo karibu sana kutazama kazi ya mkono wangu ambao nimechora nikiwa sambamba kabisa na director mwenzangu anaitwa Kitengo. Tulikuwa pamoja kabisa kwa ajili ya kudirect kitu, na pia cameraman alikuwa anaitwa Hans Mautundu. Lakini pia kitu ambacho nimewaandalia baada ya hiyo series kuisha, nina vichekesho vyangu vya Kanjibai. Hakikisha unabaki hapa hapa, usisahau kubofya kikengele cha subscribe pale ili uweze kupata notification zote zinazoingia kwa ajili ya vichekesho vyangu. Nimeviandaa kabisa, utacheka, utavunja mbavu na Kanjibai. Hapo hapo pia kwenye YouTube nilichoandalia tena kingine mwaka huu 2023, masuala ya mziki wangu. Darwin ameshiriki sana katika kufanya ngoma zangu, amefanya vizuri sana, ngoma ni nzuri sana, hata mwenyewe ukizisikiliza utapata kuenjoy zaidi. Nimeelimisha, nimeburudisha, yani kuna kila aina ya mziki wa kisasa ambao tunafanya Black Ocean. Kwa hiyo usikae mbali sana na chaneli hii, utapata vitu vingi sana. Mimi napenda kuwashauri ndugu zangu, kwa wanaopenda kuwa kama mimi, cha msingi ni kujuhudi, juhudi, kutokukata tamaa, kutafuta watu wanaofanya kitu chako ili uweze kuendana nao. So unacheza mpira, unakaa na watu wanaoigiza, utaacha mpira utaigiza. Kama ni mwigizaji, tafuta watu wanaofanya vitu kama vya kwako, itakuwa rahisi wewe kuishi nao na kufanya kazi vizuri zaidi na zaidi. Jaribu pia kuwafuatilia, hata kama haupo nao karibu, jaribu kufuatilia mitandao ya kijamii hivi na hivi, inakuwa rahisi. Lakini pia jaribu kutafuta simu, fungua akaunti, onyesha kipaji chako kupitia TikTok, kupitia Instagram, kupitia Facebook na mitandao mingine, ili watu waweze kuona. Kama kuna show sehemu, usichaji, wewe nenda kafanye show, watu waone kipaji chako, ni nzuri sana. Kingine, nidhamu muhimu sana katika upande wa kazi. Ni muhimu, utaishi vizuri na watu, usimdharau mtu usiyemjua. Sanaa ni duara, unamfanyia leo baya, kesho unazunguka unaambiwa huyu ndo atakaye kushuti kazi yako, nadhani inakuwaje? Kwa hiyo usimdharau. Kingine, tupunguze masuala ya zinaa, ni mabaya sana. Kwa hiyo kama msanii unataka utoboe, ufike mbali, kufuata hivyo, cha msingi cha muhimu ni kumuomba Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, napenda kuwakaribisha sana sana katika YouTube yangu Kanji TV. Kuna vitu vingi na kushukuru kwa kunifuatilia mwanzo mpaka mwisho wa jambo jambo ambalo jambo nakuwa nalo ndio hilo. Naomba unipokee zaidi kwenye maoni na ushauri, basi usiache kucomment hapo chini. Itakuwa ni nzuri sana, mimi itanijengea jambo zuri la kunisababisha mimi nikafika mbali. Utanifollow kupitia Facebook, Instagram, TikTok kwa majina la Abaykado, au ukiandika Kanjibai Wabuza basi utaweza kunipata pale. Usisahau kabisa kusubscribe na kupenda sana. Mwaka 2023 tumejipanga. Next time mimi chukua futa nazi peleka Parange.